Naam, sasa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka Dodoma ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye anazungumza na vyombo vya habari kuhusiana na suala la urushaji wa matangazo ya bunge yanayorushwa moja kwa moja na kituo hiki cha TBC1 kutoka Dodoma. Na hivi sasa tunajiunga na mwenzangu Vicky aliyeko huko katika eneo la tukio mkoani Dodoma.
TBC na msikilizaji wa TBC Taifa popote pale ulipo. Baada ya kukamilika kwa taarifa yetu ya habari, tumerejea hapa mjini Dodoma katika studio zetu zilizoko katika Bunge, na hii ni kwa sababu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye atazungumza na Watanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Nikusihi kwa moyo mkunjufu uweze kujiunga nasi katika matangazo haya moja kwa moja ili uweze kufahamu ni nini serikali inataka kuzungumza. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante sana. Habari za jioni Watanzania wenzangu. Niliona ni vizuri nipate muda wa kueleza jambo ambalo limekuwa na mjadala mkubwa toka jana na leo. Na kwa bahati mbaya kuna taarifa nyingi sana zinazolielezea na linazielezea kwa kupotosha. Na jambo lenyewe ni uamuzi wa shirika la utangazaji TBC ambayo ni televisheni ya serikali, uamuzi wa kubadilisha muda wa kurusha matangazo ya bunge. Kimsingi kilichofanyika ni kubadilisha muda. Hivi sasa uzoefu imezoeleka toka mwaka 2005 kwamba TBC imekuwa ikirusha matangazo ya moja kwa moja ya bunge letu kutoka Dodoma kuanzia asubuhi mpaka mchana wanapopata break, lakini wanaendelea tena jioni mpaka usiku. Sasa uamuzi umefikiwa wa kurusha matangazo haya kuanzia asubuhi mpaka saa 5 ambayo pana kipindi cha maswali na majibu, lakini kuanzia saa 5 hayarushwi tena unless panatokea jambo kubwa ambalo linahitajika kurushwa moja kwa moja. Badala yake sasa kilichoamuliwa ni kwamba utafanyika, watarekodi shughuli zote za bunge kuanzia pale walipokata matangazo yao mpaka jioni, halafu usiku, na kuanzia jana wameanzisha kipindi kilikuwepo zamani lakini wamekirudisha sasa, kinaitwa kipindi cha leo katika bunge. Na jioni usiku huo sasa ndipo ambapo yataonyeshwa yale matukio ya bunge ambayo yalifanyika toka pale walipoacha kuonyesha moja kwa moja. Uamuzi huu wa kufanya mabadiliko haya umetokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni gharama kubwa ambazo zimekuwa zikilikabili shirika letu katika kurusha matangazo haya. Inakadiriwa kwa mwaka kurusha matangazo haya kuna gharimu bilioni 4.2, bilioni 4.2 kwa mwaka, ambapo wakirusha matangazo haya moja kwa moja. Na pesa hizi hazijatengwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hazijawahi wala kutengwa na serikali. Ni pesa ambazo zimekuwa zinatokana na mapato ya kawaida ya televisheni yetu. Kwa hali ya kawaida televisheni hii tuipongeze, imebeba mzigo mkubwa kwa muda mrefu na kwa kweli imechangia sana kuyumba kwa kiasi kikubwa kwa televisheni yetu. Kwa hiyo sababu ya kwanza kubwa sana kwa kweli ni gharama kubwa sana kurusha matangazo haya moja kwa moja. Na kama nilivyotoa takwimu sasa, ukipiga hesabu kama kwa mwaka ni bilioni 4.2, hebu angalia kwa mwaka 2005 wanatumia kiasi gani kuhakikisha wanarusha matangazo haya. Sababu ya pili kubwa na ya msingi sana, kwa muda mrefu sasa imekuwa ni utamaduni na unataka kujengeka kwa kiwango kikubwa kwamba watu wengi badala ya kufanya kazi hasa kwenye maofisi, wanachofanya wanaangalia bunge, hasa kipindi cha bunge. Kwa hiyo inaporushwa moja kwa moja kipindi kile ambacho ni cha watu kufanya kazi, Badala ya Watanzania kuhudumiwa, kinachotokea watu wengi maofisini wanabaki wanaangalia bunge, na kuna athari kubwa inatokea kwa wao kuutumia muda ambao wanalipwa kwa kodi za Watanzania, lakini ni muda wa serikali, muda wa wananchi kuhudumiwa, wao wanabaki wanaangalia bunge. Kwa hali hii tunadhani ni vizuri tuwabadilishie muda ili wautumie muda wao maofisini, wafanye kazi zao, watimize wajibu wao, na muda wa jioni tuwape fursa ya kuliangalia bunge wakiwa wametulia kwa muda wao majumbani. Sababu ya tatu na ya msingi sana ya kubadilisha muda, sababu wako watu wanasema tumefuta matangazo, tumepiga marufuku TBC isirushe matangazo ya bunge. Tulichofanya, nasisitiza, ni kubadilisha muda. Badala ya kurusha moja kwa moja, tunarusha moja kwa moja baadhi ya vipindi, lakini tunarekodi vipindi vilivyobaki na vinarudiwa usiku. Sababu ya tatu ya msingi sana, umefanyika utafiti wa kutosha unaoonyesha kwamba wanaoliangalia bunge mchana katika mazingira ambayo tunao machingas wengi sana wanaenda makazini kwao, tunao mamantilie wako makazini kwao, tunao wafanyakazi wale ambao kwa namna moja ama nyingine TV maofisini mwao hazipo. Hawa watu wote hawaliangalii bunge. Tunao wakulima, tunao wavuvi, tunao wafugaji. Kwa namna moja ama nyingine hawana muda huo wa mchana wa kuliangalia bunge. Muda wao mzuri kama wana uwezo wa kuwa na TV ni usiku. Kwa hiyo uamuzi huu pia umelenga kuongeza idadi ya Watanzania watakaopata fursa ya kuona yanayoendelea bungeni. Maana yakionyeshwa moja kwa moja ule mchana, haya makundi yote ndiyo yataja, tunayanyima fursa ya kuona kinachoendelea katika bunge letu. Tukadhani ni vizuri sasa katika mazingira haya, pamoja na kupunguza gharama ambazo nimezieleza, pamoja na kutoa fursa za watu kufanya kazi ambayo nimeieleza, lakini ni swala la msingi sana. Tunadhani usiku ambao kwa kweli ni muda wa utulivu, Watanzania wengi wamerudi kutoka makazini kwao kwenye kazi zozote zile ambazo wanafanya, ziwe za ofisini, kazi zao binafsi, tunaamini muda mzuri wa usiku. Na kipindi hichi kwa sasa toka jana wanakionyesha kuanzia saa 4 usiku, ambao ni muda tunaamini kila mmoja amerudi nyumbani kwake, anaweza akaliangalia bunge kwa uhuru wake, kwa muda anaotaka, na inaongeza idadi ya watazamaji. Lakini uzoefu unaonyesha, na nitatoa takwimu chache hapa. Uzoefu unaonyesha kutoka mabunge mengine. Mabunge mengine hayafanyi hichi ambacho kimekuwa kikifanywa na Tanzania, kwa maana ya kwamba bunge lake kuonyeshwa moja kwa moja. Nitatoa mifano michache kutoka kwa mabunge ya Commonwealth. Australia wanaonyesha live masaa 4 kwa wiki, masaa 4 tu kwa wiki. Canada wanaonyesha kupitia cable na hawaonyeshi kama inavyofanyika hapa. Uingereza, ambao ndio mfano unazungumzwa na watu wengine wengi, wenyewe wana kipindi kinaitwa Today in Parliament, kinaonyeshwa saa 1 tu. Wakati mwingine wanaonyesha maswali ya moja kwa moja kwa waziri mkuu. New Zealand wanaonyesha matukio machache sana. Mabunge mengine kama India wanaonyesha moja kwa moja matukio makubwa tu, mengine wanaendelea na mambo yao mengine. Sri Lanka hawaonyeshi kabisa. Singapore inarushwa mara 3 tu kwa mwaka. Malawi wanaonyesha masaa 6 kwa wiki. Lesotho wanarekodi, hawaonyeshi live, wanarekodi halafu wanakwenda ku broadcast. Kwa hiyo nasema si jambo jipya. Sisi kwetu ndio jambo linaloonekana la peke yake kwamba tuna muda wa kurusha bunge siku nzima. Hata hizo televisheni zingine ambazo zinarusha bunge letu hazirushi siku nzima moja kwa moja kwa sababu ya gharama, na gharama hizi hazilipiwi na mtu mwingine yoyote. Chombo kinachorusha kinapaswa kuzigharamia. Sasa katika mazingira haya, moja, tukiendelea na utaratibu huu wa kurusha moja kwa moja, iko hatari ya shirika letu kushindwa kabisa kujiendesha.
Na hivi tunavyoongea, wakati tunataka kuja Dodoma, walituandikia barua wakieleza tatizo hili kwamba wangeweza hata kushindwa kabisa kuonyesha kipindi hata sehemu ya kipindi. Tukakaa nao mezani, tukazungumza, tukashauriana. Ndio nikawaomba kwamba waangalie uwezekano wa kurusha vipindi vile vya asubuhi, halafu warekodi wapate muda usiku wa kurusha. Kwa hiyo kuna swala la gharama, kuna swala la idadi ya watu wanaoangalia, lakini kuna swala la kufanya kazi. Haya ndiyo mazingira yaliyotupelekea tufanye uamuzi tulioufanya baada ya kushauriana na TBC, ndio uamuzi tulioufikia. Sasa baada ya uamuzi huu, kwa sababu kwetu ulikuwa ni uamuzi wa ndani, uamuzi wa shirika wa ndani, kwa sababu hatuna mkataba na bunge, TBC hawana mkataba na bunge, hakuna televisheni yoyote yenye mkataba na bunge wa kurusha matangazo. Kwa hiyo lilikuwa ni swala la ndani, likaanza kufanyiwa kazi jana. Baadhi ya wabunge wakaomba mwongozo kwa spika kumtaka kujua nini kinaendelea, kwa nini TBC baada ya muda fulani hawako hewani. Na kwa kweli wala haikuwa TBC peke yake, na hata wengine baada ya muda wao waliondoka.